Asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Si tuseme haleluya. Amen, amen. Turn to your neighbor, wawili watatu. Nimewapatia ruhusa na nafasi ya kwenda ukisalimia wawili watatu, ukiwaambia asante kwa kuja katika ibada yetu. Mwambie tu asante kwa kuja katika ibada zetu. Na kama mtu ni huggable, muhug tu, mpatie smile, mwambie asante kwa kuja katika ibada zetu. In the name of Thank you, Lord. Mwambie tu asante kwa kuja. Oh my God, we give you praise and we give you honor. You are faithful, you are faithful, Lord. You are faithful, Lord. You are faithful, King of all glory. You are faithful. We give you all the glory, we give you honor, worship and adoration. As I minister, Lord, may you be together with me. Let your grace flow, let your power flow, let your revelation be upon my life. In Jesus' name I pray. And let the church say amen. Appreciate the Lord, appreciate the Lord, appreciate the Lord, appreciate the Lord. Thank you. God bless you for coming to our services. This is our third service. Service ya kwanza tunaifanya saa 2 kwenda saa 3. Ya pili tunaifanya saa 3 kwenda 10:30. Ya pili ya tatu tunaifanya 10:30 kwenda saa 7. Karibuni sana kwenye ibada zetu, and you may have your seats in the presence of God. I'll be sharing about the theme of this year. The theme of this year ni our year of divine harvest. Can somebody say our year of divine harvest?
Our year of divine harvest.
Let me hear you saying our year of divine harvest.
Our year of divine harvest.
Let me hear you saying again, our year of divine harvest.
Our year of divine harvest.
Thank you. Matthew chapter 9, verse number 37 through to verse number 39. The Bible says, Matthew chapter 9, verse number 37 through to verse number 39, 38. The Bible says, Then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. Then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the harvest or the workers are few. Verse number 38. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field. Tuangalie John chapter 15, verse number 8. John chapter 15, verse number 8. John chapter 15, verse number 8. The Bible says, this is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. This is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. Asubuhi nilinena habari ya evangelism na niligusia mambo manne inayohusiana na uinjilisti. Jambo la kwanza nikasema kwamba uinjilisti inahusishwa ama inahusisha tendo, that is an action. Jambo la pili nikasema uinjilisti pia inahusisha nguvu, na ndio niliambia kanisa, we need the power of the Holy Spirit that we may take the gospel to Jerusalem and to the ends of the earth. Jambo la tatu nikasema kwamba uinjilisti unahitaji purpose. We don't just preach, but we preach with a purpose and for a purpose. Tunahubiri kwa kusudi, na kusudi tulisema ndio watu waweze kuokoka na waweze kumjua Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Number 4, nilisema kwamba uinjilisti pia unahusisha matokeo. Because we don't just preach without the results. We need the results of evangelism. And the results of evangelism ni kuona watu wakiingia katika ushirika wa Bwana. Tunaona wazee wanaokoka, tunaona wamama wanaokoka, tunaona vijana wanaokoka, wanajiongeza katika ushirika wa waaminio. Hiyo ndio tunaita matokeo ya uinjilisti. That means This year, if we are going to have this theme realized, then we must have, number one, we must take an action as a church. We must go out and preach the gospel to the world. Number two, we must be enabled by the Holy Spirit. Because without the Holy Spirit, itakuwa ngumu sana tueneze Injili. Na ndio maana Yesu anaambia wanafunzi, na mkawie Jerusalem mpaka mtakapovikwa na nguvu kutoka juu mbinguni. That is Luke chapter 24 verse number 49. And after receiving the power, you are going to declare the doings of God in Jerusalem, in Judea and Samaria, and to the ends of the world. Blessed be the name of God. So Acts chapter 1 verse 8, pia inasema, and you shall receive power when the Holy Spirit comes on you, and you become my witnesses here in Jerusalem, Judea, Samaria, to the ends of the earth. That means the church needs the power of the Holy Spirit that we may take the gospel to the ends of the earth. And in the morning I declared to the church that we need the power of the Holy Spirit. And even in this service, may I declare that you need the power of the Holy Spirit that you may take the gospel to the ends of the earth. And I also said we need to preach with a purpose and for a purpose. Hatuendi tu kwa watu kuambia Jesus loves you, lakini tunaenda kwa kusudi, na kusudi ndio watu waokoke, wapokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. That is the purpose that is making us to evangelize katika Kayole, evangelize Komarock, evangelize Nairobi, evangelize Kenya, na ili watu wapokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. That is the purpose. We are not doing it without a purpose, but we are preaching with a purpose, and the purpose is to receive many in the kingdom of God. And also declare that the kingdom of enemy is defeated. The kingdom of God has added many souls. That is the reason why we are preaching the gospel. And I pray that the Lord will give you the grace to minister this year and make many people receive Christ as their personal Savior. May you receive that grace in the name of Jesus. I say again, may you receive that grace. Number 4, nilisema kwamba evangelism inahitaji matokeo, the results. And I said, hata mahali ambapo tumeajiriwa, tukifanya kazi, tunahitaji kwenda kwa waajiri na tuwaambie nimeshinda kazi, hii ndiyo matokeo ya kazi ya leo. So we need the results. And the results ni kuona wapendwa wakiingia kwa nyumba ya Bwana, wamama wanajiongezea, vijana wanajiongezea, hata wazee wanajiongezea. Wapendwa, mwaka huu wazee wajiongezee katika ibada zetu kwa jina la Yesu. Wamama wajiongezee kwa ibada zetu, vijana wajiongezee kwa ibada zetu kwa jina la Yesu Kristo. Si kama unakubaliana nami, tuinue mikono na tuseme amina kwa jina la Yesu Kristo. That the fathers will increase in this church. Tunakataa kuwa na namba ya wazee 100 in this church. We need to have double the fathers who will join us this year. May it happen in the name of the Lord Jesus Christ. Tunakataa wamama 200 this year. We want to break the even and declare by the grace of God that the mothers inawezekana wajae kwa kanisa wawe 400 kwa jina la Yesu Kristo. Sitendeke hivyo katika jina la Yesu. Vijana tunakataa vijana 50, vijana 100. This year the results zitafanya tuwe na double the young people ambao wataingia katika ibada zetu in the name of the Lord Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Je, unaamini nami ya kwamba inawezekana? Wangapi wanaamini na mimi ya kwamba inawezekana tupokee double the fathers, double of young people, Double of the Imanas, double of the teenagers, the adventurers, the Sunday school. Glory be to the name of the Father. May it happen this year in the name of the Lord Jesus Christ. I say may it happen this year in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Blessed be the name of God. I have a strong faith that this year, this church will double numerically. Hallelujah. Hallelujah. This church, it is possible. Tuweke hema ya watu 100 pale nje na pia ijae, tuiite overflow ya kanisa letu, maana ndani tayari imejaa katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaoamini nami na tuinue mikono yetu na tuseme na iwezekane kwa jina la Yesu. Because it is possible. Mimi nakataa roho ya stagnation in our church. Roho ya watu kuongezeka wawili na watano wanaenda, hiyo ninaikataa in this altar today in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Roho ya watu kuongezeka wawili, watano wanaenda, wapendwa, na tuikatae in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Tunatangaza leo kwa neema ya Bwana, tutaongezeka kwenye ibada zetu, tutajaa kwenye ibada zetu. Oh, hallelujah! Adui apende asipende, tutaongezeka. Adui apende asipende, tutazaa kwa jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of God. Look at your neighbor, mwambie it is possible. Mupatie high five, mwambie it is possible. Mwambie it is possible. Mwambie it is possible. Unaona hizo gap ambazo tunaziona leo. Ninajua leo mvua imetatiza kidogo. Na mimi ninaombea kanisa hii iwe kanisa la in season and out of season. Kwamba hatutaangalia mawingu tuseme kwa sababu mvua imenyesha, wacha niendelee na blanketi. Shetani anafanya kazi in season and out of season. So therefore unaweza sema kwamba utajiwekelea ka blanketi kwa sababu ya mvua, nayo iwe ni wakati wako wa kulengwa na adui. Mimi nawaombea muwe wapendwa wa in season and out of season in the mighty name of Jesus Christ. Mimi nakataa roho ya watu kuona mvua wanakaa nyumbani, ninaikataa katika jina la Kristo. Kama Monday kesho kutanyesha asubuhi, wangapi hawataenda kazi? Hebu nione wangapi hawataenda kazi kesho. Utafutwa. Na Yesu atabaki kuwa nani? Yesu. Ate sijakuja job because it was raining. Huh? It was raining. Then wacha kwenu kuendelee kunyesha na ukae na mvua yenu wapi? Huko. Lakini Mungu ni wa neema nyingi, hawezi kutufuta kazi, lakini pia anafutaga watu kazi. Ninaomba kukiwa na mvua na kama hakuna mvua, wakati wote iwe ni wakati wetu wa kuja katika nyumba ya Bwana. Stima ikipotea na izima isipotee, tuje katika nyumba ya Bwana. Maana wakati mwingine kukiwa na blackout, unakuta watu pia hawakuji usiku. Kukiwa na blackout, wanasema ninaogopa security, na wanasema mimi ninaogopa naweza shikwa katika njia. Nani alikuambia kukiwa na mwangaza hauwezi shikwa? Nani alikuambia kukiwa na mwangaza hauwezi nyang'anywa? Wangapi wamenyang'anywa kukiwa na mwangaza? Si ni wengi sana, hata mchana hadharani. In season and out of season, let us worship the Lord. Blessed be the name of the Lord. Whether we have it or not, let us worship the Lord. Whether things are happening or not happening, let us worship the Lord. And I pray to your life that you worship the Lord in season and out of season, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Receive the grace of worshiping the Lord all the days of your life, in season and out of season, in Jesus' mighty and holy name. Hallelujah! Sasa hizo gap ambazo tunaona, may the Holy Spirit fill them in Jesus' name. Mwaka huu, na tulisema tutakuwa tunafanya hivyo every month. Kama Sunday, the coming Sunday tutasimamisha wageni ambao wametutembelea this month. Maana tayari tumefika mwisho wa January. Sunday itakuwa the first week of February. Na ndio tutakuwa tunamalizia ujumbe wetu wa emergency. Askofu atakuwa anafunza that Sunday. So that Sunday tutasimamisha watu ambao wamejiunga nasi the whole of this month. Tuone ni wangapi. Na watu ambao wako katika docket ya evangelism, Elder Karoli, the patron, atanote January Kuliongezeka watu 5. Wangapi walikuwa wameokoka? Wawili. Wangapi hawakuwa wameokoka? Waliokoka Januari? Watatu. Tukifika December tutaangalia the year of divine harvest. Tuulize harvest tumepokea watu wangapi? Tuseme watu 50, tuwaulize wasimame, tuone kwa ishara yao na tutukuze jina la Bwana. And I believe this year, because that is my faith, we are going to have more than 50, adding up in our number to those who will receive Christ in the name of Jesus Christ.